Hi. Hi. Say hello. Ndio. Haya, chum basi. Chum. Kuja huku. Huku mami. Huku. Hi. Hi. Say hello. Chum. Come here, mama. Where are you going? You're fascinated by yourself. Mm-hmm. Mm. Eh, eh, mm, mm. Ah, chum. Chum, daddy. Mommy. Mama. Mommy. Aya. Aya.
Hello my good people, mko aje? Na matumaini ya kwamba mko salama, buheri wa afya. Mimi pia niko salama, sina mambo, but nimekuja kuongea hapa kitu. Wajua, kulikuwa na video ilienda viral ya huyo Oga Obina masiku za nyuma kidogo. Hiyo video ilienda viral sana, watu wakawa wanasema Obina ako na mtoto mchanga, Obina ana mtoto wa tano, Obina ameongeza mtoto, Obina bibi mwingine mpya, Obina. Ami hata nilifanya kupuuzia tu. We, leo jana mwanamume anaweka hewani kwamba ana mtoto namba 5, mtoto wa kisichana. Kisha huo mtoto alikuwa anatafuta mtoto wa kiume, kulenga hivi, kulenga goli ikafungwa, kaleta msichana tena. Unaona? So anasema sasa yeye hata iko karibu ku give up, lakini mumwambie siri ni nini ya kupata mtoto wa kivulana. Maanake kila akilenga jiwe mwenzenu ni msichana, anatafuta ushauri. Mimi sasa nikawa siamini. Ah, unajua hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini, mimi sikuwa naamini kabisa. Mimi nakwambia nimekula mabuyu guys. Najua mambo sana. Yeah, so sikuwa najua kama ni ukweli. I thought ni rumors tu watu wanamwekelea. Unajua Obina naye ana scandals nyingi. Mara ho baby mama amemnyang'anya watoto, mara sijui, mara sijui, mara sijui, mara. Mimi nikafikiria ni hizo mambo za kuwekelewa. Hadi jana. Jana kufika jana jioni akaposti kabisa kabisa, hata hakuhide sura ya mtoto wala nini wala nini. Yaani yeye alipost chenye mtaongea muongee, but anasema that baby girl ni wake. Alizaa mpaka anajua ile saa yenye ile siku na mwezi yenye huyo mtoto alizaliwa. Na bado anaendelea kula mabuyu. Unajua Obina naye ni mjanja kivyake. After kupost hiyo story ya huyu mtoto, sasa ako na yule baby girl kwa kitanda. Baby girl anatuambia hi. A content creator that one. Oh, I love it. Akarudi akafanya tena story nyingine akasema, jamani, mimi nilikuwa natafuta mtoto wa kiume. Mimi kutafuta mtoto wa kiume najikuta nimepata tena mtoto wa kisichana. Kwa hiyo for those who have doubt, wale mko na doubt kwamba mtoto si wake, ni wake. Kama hamjapata story full, nendeni kwa anajiita Carol Sonnie, muende mukasikie story ya Obina akihojiwa hapo na venye alipata huyo mtoto. Sawa sawa. Kwa hiyo mtoto ni wetu namba 5, yani ni wa Oga Obina namba 5, okay? We are number 5. Sasa sijui kama ataenda kujaribu jaribu tena tuone kama anaweza pata na katoto wa kiume. Anyway, ameuliza ushauri akasema, mumshauri munalengaje jamani ndio mpate mtoto wa kiume? Analengwaje? Yani mtu anashoot vipi ile goal hadi apatikane mtoto wa kiume? So today I will not go far. And if you are new here, you haven't subscribed, but you are listening to the stories here, please, please, please subscribe, turn on the notification bell. When I upload a new video, you will be notified. Eh? So for the returning subscribers, thank you so much for always stopping by. I really appreciate your presence and also your support. I don't take it for granted. It's a bye for now.